Vyetu vya mpira kama njia alafu kuelekea sehemu fulani. Sasa kama wewe umeingia kwenye mpira alafu njia yako na wewe unataka kwenda kule kwenye siasa, unadhani utajitenga nao wale?
Uwezi.
Si lazima utataka nao kutengeneza chemistry yao ukiwa huku ili ukitoka huku uende huku.
Huwezi. Mm. Mhm.
Kwa hiyo sisi tutapiga makelele huku kwamba mpira wetu uondokane na siasa, lakini kiukweli wapo watu ambao wapo kwenye mpira na lengo lao ni kwenda huko kwenye siasa.
Kwao wanautumia mpira.
Sasa watu watatoka vipi? Kwa sasa kwa mantiki hiyo huwezi kusema hawa hawana makosa, kati wao lengo lao ni wao wenyewe ni kwenda huko huko.
Lakini hata Maulidi, hata mpira wenyewe nao kuna muda vitu visipoenda sawa wanafuata wanasiasa hao hao
Kwa hiyo utaona sisi wenyewe waliopo kwenye mpira ndio tunakosea.
Mm.
kuenda kuresi. Angalia mfano kwenye vilabu. Kuna muda vilabu vinakuwa hohe hahe.
Mhm.
Mzigo umekata. Wanasiasa ndio wanakuja tena kuokoa hivyo vilabu. Kwa hiyo sasa watu kuwatenganisha tena na mpira inakuwa ngumu, kwa sababu kwenye maisha haya wewe ukimtumia mtu, kumbuka naye atakutumia katika namna moja au nyingine.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku tuamue kitu kimoja, sawa?
Mhm. Mhm.
Kama tunaanza upya, tuanze upya. Bodi ya ligi iwe huru ili wawe accountable kwenye mambo yao. Siko nanielewa?
Mm.
Kwa sababu hata hii mechi ya Simba na Yanga mara nyingi inakuwa haiko chini ya bodi ya ligi kiukweli.
Mm.
Yaani utaona kina Karimu na wenzake mechi ya KMC na Pamba wapo wanaisimamia vizuri mechi ya hii.
Mm.
Ikifika mechi ya Simba na Yanga unaona kabisa ile power ambayo bodi ya ligi wanayo imechukuliwa na watu wengine. Watatoka watu TFF wataenda wataisimamia mechi, hivyo. Hata vitambulisho tu vinakuwa vitambulisho vipi, wakati kuna kitambulisho ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya ligi ya mechi zote ziko sawa, lakini wanakuambia mechi hii ina mahitaji yake, tunaelewa sawa, lakini waachieni hao mliowaamini kwenye mechi ya KMC na Pamba waisimamie hii mechi, lakini ikifika mechi ile kila kitu tu kinatokea sehemu nyingine.
Mm.
Hata tu kitambulisho anagawa mtu wa TFF kitambulisho.
Sasa mtu mmoja hapa ameniandikia tena, anaitwa Salma Mrisho Toto, anasema sisi tunawapa pressure hao tunawajua, maana hao ndio wapo ofisini. Mnakosea sana mnaposema tunawaonea, maanake hao ndio tunawajua sisi, ndio wako ofisini.
Yeah, serious, hata mimi naona waonewe. Ni wao wameshindwa kusimamia kanuni.
Niwaulize, nani apewe pressure ambaye yupo nje na ambaye naweza sema hatumfahamu bali kwa tetesi za ndani?
Hawa hawa tunawafahamu.
Kwa hiyo bodi ndio maana inapigwa pressure, kwa sababu bodi ndio inayosimamia.
Na unajua mimi najua kama kwenye mpira wetu huwa kuna pressure ambayo inatoka kwenye upande ambao hauhusiki na mpira.
Nao Mhm.
Lakini hawa ambao hawahusiki na mpira nao kuna level imefikia ya kujiamini ambayo ni too much.
Mm. Mhm.
Kwa mfano inawezekana kabisa wakati hili sakata linaanza wale wakaambiwa bwana fanyeni hivi alafu nyinyi hakuna chochote kitakachowakuta.
Mhm.
Sisi ndo wenyewe hapa. Lakini kiukweli ndio maana mimi nimeshupalia sana ili swala la watu wa bodi ya ligi wajiuzulu, kwa ajili nataka hili liwe mfano mpaka kwa hao ambao wanahisi kwamba wao wapo juu ya kila kitu kwa ajili ya kitu kimoja.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Hawa kwa mfano Almas Kasongo ni CEO wa bodi ya ligi.
Mm.
CEO anaajiriwa, sio?
Mhm.
Yule akipoteza ajira yake leo kutokana na kufata hayo maelekezo ambayo alipewa kutoka kwa mtu mwingine, akipoteza ajira yake yule, akija akiajiriwa mtu mwingine pale, yakitokea hayo maelekezo atajua kabisa kwamba wewe bwana unataka uniharibie kazi yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hata ikitoka simu sijui huko inapotoka ikienda kwa CEO wa bodi ya ligi ambaye ashaona kwamba CEO aliyopita alipoteza kazi kutokana na kusikiliza maelekezo ya watu hawa, hata kubali huyo CEO anayefuata kuharibiwa tena kazi yake kwa ajili ya kufuata maelekezo yao watu ambao tunasema kwamba wao wanahisi wapo juu ya kila kitu.
Mm. Mm.
Lakini inapotokea kwamba wale washamwashua CEO huyu ambaye ni mwajiriwa kwamba wewe kaa hapa, fanya hivi, ajira yako itaendelea kuwa safi, hata huyo mtu ambaye anatoa maelekezo anaweza akaja tena mara nyingine kwamba wewe fanya hivi, fanya hivi, si nilishakuwa mara iliyopita, si nilishakupa maelekezo na ukayafuata na ajira yako ikaendelea kuwa hapa hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo itaendelea hiyo desturi kwamba kuna watu wanakupa maelekezo na wanakugarantii wewe ajira yako kuendelea pale pale. Lakini inapotokea mmoja ajira yake ikapotea au taratibu anakuwa anaanza kukosa nguvu, maanake wanakosa hiyo power ya kuwagarantii watu kwamba fanyeni hivi na ajira zenu zitaendelea. Kwa hiyo inaweza kidogo ikatrigger hofu ya baadhi ya watu ambao wapo kwenye hizi mamlaka. Kwa hiyo ndio maana mimi nimekuwa napigia makelele, sio kwamba naona hawafai tena. Miongoni mwa Viongozi wa bodi ya ligi ambao wamefanya kazi nzuri sana ni hawa waliopo saizi, hawa kina Kasongo. Hata ratiba hizi za ligi, jinsi ambavyo wanaihandle ligi tumeona kwa vipindi kadhaa tumekuwa tunawasifia. Kwa hiyo sio kwamba mimi napigia sana kelele wajiuzulu kwamba naona ni watu ambao hawajui kitu kabisa, lakini nataka ili litokee kama mfano kwa ajili ya kujenga mpira wetu.
Nasri.
Tukiendeleza hivi hivi kwamba fanya hivi utaendelea, yani itajengeka nadharia kwamba hata ukifanya nini kwenye mpira huu hakuna kitu chochote ambacho unaweza kupoteza.
Hivi unajua CEO Almas Kasongo sio CEO wa kwanza wa bodi ya ligi. Na walikuwepo wengine, Maulidi we shahidi.
Ndio, najua.
Sawa eh?
Najua.
Na kwenye position walikuwepo na matatizo walikuwepo na waliondoka na wameenda position nyingine ndani ya mamlaka hizo hizo na bado mambo yako vile vile. Solution ni hawa hizi taasisi mbili zijitenge. Isiwe mmoja ipo chini ya mwamvuli wa mwingine. Mmoja akiwa chini ya mwamvuli mwingine bado utafuata mamlaka yaliyo juu yako.
Sasa uko kujitenga, ndo mi pale mwanzo nikasema kwamba je, kweli sisi watu wa mpira na hata ambao wapo kwenye mamlaka za mpira, ni kweli hiyo kujitenga wanataka? Au ndo tunasema sisi tujitenge alafu sisi sio wanasiasa.
Sio ni hivi, sio wanasiasa, sio wanasiasa. Bodi ya ligi iwe chombo huru kama vyombo vingine vinavyofanya kazi, ili unapoenda kumwajibisha umwajibishe yule ambaye bwana wewe tumekupa mamlaka haya, umeharibu hiki na hiki na hiki. Lakini wewe ambaye unatakiwa kumwajibisha yule ndio wewe ambaye umetoa nini? Umeenda kumpa taarifa ambayo anatakiwa kuifanyia kazi, unamwajibisha vipi? Kwa sababu mtu ambaye anatakiwa kumwajibisha bodi ya ligi ni nani? Si TFF ndio mwenye mpira wake. Sawa. Sasa kama TFF yeye yuko chini ya TFF na anapokea na nini amri kutoka huko, unamwajibisha vipi?
Amri. Na huyu, kwani unadhani kila kitu ambacho TFF anakisema bodi ya ligi wanatakiwa kukikubali?
Yeah?
Kila kitu ambacho TFF anasema bodi ya ligi wanatakiwa kukubali? Bodi ya ligi kuna sehemu ana nguvu ya kumbishia TFF. Miongoni mwapo ni ana power ya kubishia kwamba kanuni zisivunjwe. Wale wapo pale kwa ajili ya kusimamia kanuni ambazo zimepitishwa wao na klabu husika. Kwa hiyo hata kama TFF akija na swala la kuvunja kanuni, watu ambao wapo kwenye bodi ya ligi wana nguvu ya kumbishia TFF.
Sasa hiyo nguvu ndo haipo.
Sasa ndo sisi tunataka watu wenye nguvu. Kwa hiyo kukosa hiyo nguvu ndo tunawalaumu. Na wakishakosa hizo ajira, hao watakaokuja mbeleni ndo watajua kwamba tukiwasikiliza hawa wanatuharibia ajira yetu. Wewe huwezi kukubali.